Wamunyoro is calling. We all have a missed call from Wamunyoro. Tuna simu ambayo tumeipokea kutokea Wamunyoro, sisi wote kama Wakenya waliokuwa wakimuunga mkono aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga. Now the news that we have and the report that I have, pale katika bunge kuu ya taifa la Kenya, the National Assembly, after the High Court of Kenya kuweza kutoa hukumu yao na kuweza kutoa their final ruling baada ya petition zilizokuwa zimeafikishwa pale kutokea mwaka 2022 kuhusiana na decision ya walio wengi katika bunge kuu la taifa la Kenya. Right now Moses Wetangula ameweza kuona ni vema aweze kuwasoma wale majaji wa High Court walioweza kutoa ile ruling kama wapumbavu. Now this undermines the rule of law. This undermines the judiciary of the Republic of Kenya. Not only the judiciary, it also undermines the Constitution of the Republic of Kenya. Speaker Moses Wetangula ni mtu ambaye kwa sasa is being charged with contempt of court. Legal minds in the country are all converging together, wakiweza kupanga jinsi ya kuweza kumng'atua kama spika wa bunge kuu nchini Kenya, Moses Wetangula. Lakini wabunge wa Azimio la Umoja wengi wao wameweza kuzungumza, ila wametoa onyo na onyo yao inaelekea direct kwa spika wa bunge Moses Wetangula na pia kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Anaambiwa hivi William Ruto, Rais William Ruto, kuwa tayari, maana chuma chako kimotoni. Sababu gani? Bwana Raila Amolo Odinga akipoteza kuchaguliwa kama chairman wa African Union, muungano wa Umoja wa Afrika, tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2025, sisi wote tuta stage a demo na tutaweza kujiunga na wabunge ambao walijiondoa katika muungano wa UDA wa, I mean, muungano wa Kenya Kwanza na kujiunga na Wamunyoro ama Rigathi Gachagua. Now tell me what will be of William Ruto if Azimio members of parliament connive with Gachagua's members of parliament. It will be rough, it will be messy, and it will be disastrous for William Ruto. Speaker Moses Wetangula atang'atuliwa mamlakani in the snap of the fingers. Yaani atadondoshwa kutokea katika kiti ambacho amekuwa akikishikilia kama spika wa bunge la taifa la Kenya. Na akiweza kung'atuliwa pale, awekwe pale ambaye ni spika wa kutokea katika Azimio la Umoja na muungano wa Wamunyoro, ina maana kutakuwa na a new face of the National Assembly. Now the new face of the National Assembly will be the face of Kenya, ambapo majority wataweza kuwa wanatokea kwa upande wa upinzani. Kama watakuwa wakitokea katika upande wa upinzani, ina maana wao watazipinga policies zitakazokuwa zikiletwa na serikali. Policies kama vile housing levy and the housing project, affordable housing project, zitaweza kuwa put into question. Mambo kama vile SHIF, SHA na Taifa Care zitaweza kuzungumziwa tena. Mijadala hii itaweza kurudiwa katika bunge kuu la taifa la Kenya. Finance Bill hii ya 2025 ambayo kwa sasa itamgharimu Mkenya ushuru wa takriban trilioni 4.2, 4.2 trillion Kenyan shillings for the budget that had been signed and passed by the Cabinet of Kenya year 2025-2026. Now, why are things unfolding in a way that tells us Bwana William Ruto, It's about time you realized you are messed. Maana ambitions zako na maazimio yako ya kuweza ku make sure ya kwamba umerejea kitini tena kama rais wa taifa la Kenya ni jambo ambalo limekupoteza, limekupotoza. Haujaona yale ambayo Wakenya wamekuwa wakiyalilia, matakwa ya Wakenya haujayasikiza na hujaweza haswa kutoa yale na kuweza kufanya yale ambayo Wakenya walikuweka mamlakani kufanya. You have been so arrogant and so clouded by your ambitions that you forgot why these people voted you in. Sio maana walikupenda, salahasha. Wakenya hawakukupenda kwa kiasi hicho. Walikupa mamlaka haya maana waliona kwamba wewe utaweza kuwafanyia kazi, lakini you forgot. You decided to connive with the opposition. Now the opposition is just waiting for Raila Odinga to lose. Ukiwatazama wale wabunge jinsi ambavyo wanazungumza kwa sasa, ni kana kwamba wamethibitisha kwamba Raila Odinga has no future in the AU, na ni kana kwamba they know that Raila Odinga is going to lose as the AU chairman. Unajua siasa za AU na kura za AU sio siasa. These are not politics of UDA. No. Hawa si gavana uta, these are not hapa kule Addis Ababa hakuna Wafula Chebukati mzee baba. There is no Wafula Chebukati for you there to bribe. Now, William Ruto has the least cabinet secretaries that love him in his cabinet. He has the least members of parliament. Are we together? He has the least number of senators that support him. Now, all this tells you that William Ruto, if he does not hold the card of the president, if he decides to follow the law and doesn't become a dictator that he is, then the country would be running in the right direction. Lakini maana anajua ya kwamba akijaribu na haswa akiamua kufuata katiba, anajua kwamba ataweza kujitia kamba yeye mwenyewe. Now, the cabinet that is in is the biggest part of his cabinet ni wa kutoka Azimio na wengi wao wana support Gachagua na Wamunyoro secretly. Now, when Raila Odinga does not succeed on Saturday, on Monday next week, oh my, oh my, the lineup will be arranged to Wamunyoro. Na hii lineup itakuwa rough, messy and disastrous for William Ruto. Ni wakati wa wewe kugundua ya kwamba siasa za taifa zinachukua mkondo mpya, na Mungu ambaye Wakenya wanamuomba kila kukicha kuweza kuwasikiza, maana hali ya maisha imekuwa ngumu, ni kana kwamba anawasikiza na yupo tayari kuanza kuwajibu, because what is unfolding pale National Assembly, Wetangula akitoka, Majority Leader Kimani Ichung'wah arudi pale minority. Tupo pamoja. The other arrogant MP Sylvanus Osoro arudi kule minority whip. Then the majority is added to Junet and bad girl Millie Odhiambo. Nakwambia taifa litakuwa likisonga in a very very well deserved way. Ruto kama hajaiba ya kutosha in the last 2 years. Now, he was given those 2 years to serve, but he decided to steal. Now, God of Kenyans, Ngai wa Itugati, anarejea kuwajibu. Wamunyoro is calling, and everybody from the opposition has a missed call from Wamunyoro.
Na nimewaambia Gachagua watakapoungana na Raila Amolo Odinga, hiki ndicho kitakuwa kifo cha mende. Mnamuelewa mende ndiye nani? Ni hayo kwa sasa da.